Kama ambavyo kauli ya mwenyekiti wa CCM na rais wa nchi yetu ndugu yetu Magufuli ameendelea kusisitiza, tuna kazi moja tu kwa Watanzania kipindi hiki, na ni kuchapa kazi, kuwapatia utumishi uliotukuka ili tuweze kulipa deni kubwa ambalo Watanzania wametupatia katika uchaguzi huu wa mwaka 2020 ambao umevunja rekodi na kuandika historia kwa kiwango cha ushindi ambacho Chama cha Mapinduzi kimepata. Sasa siku ya jana kamati kuu ilikuwa ina agenda zifuatazo. Moja ilikuwa ni kuthibitisha uteuzi wa wagombea wa nafasi za meya wa jiji, na hapa kwa Tanzania bara tuna majiji 6. Kuthibitisha uteuzi wa wagombea wa nafasi za meya wa manispaa kwa Tanzania bara tuna manispaa 20. Lakini tatu, kuthibitisha uteuzi wa wagombea wa nafasi za wenyekiti wa halmashauri za wilaya. Tanzania bara tuna halmashauri za wilaya 137. Lakini tulikuwa tuna kazi kamati kuu ya kuthibitisha uteuzi wa wagombea wa nafasi za wenyeviti wa halmashauri za miji. Tanzania bara ziko 22. Lakini sambamba na hilo, ni desturi ya chama chetu kila baada ya uchaguzi mkuu huwa tunapata uwakilishi katika halmashauri kuu ya taifa ya Chama cha Mapinduzi kutoka katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na Baraza la Wawakilishi. Kwa kazi ya kamati kuu jana ilikuwa ni kupitisha ratiba ya uteuzi. Sasa ningependa ifahamike ya kwamba hapa Tanzania, moja, tunamshukuru Mungu wa mbinguni sana ambaye amekuwa mwingi wa rehema, ametuwezesha kukamilisha uchaguzi mkuu kama nilivyotangulia kusema awali kwa salama, uchaguzi ambao umekuwa wenye mafanikio makubwa. Watanzania wamefanya uamuzi, na sisi kama Chama cha Mapinduzi tunatoa shukrani nyingi tena na tena na tena kwa Watanzania, na tunawaahidi tutachapa kazi zaidi kuliko muhula wa kwanza wa awamu hii ya tano chini ya ndugu John Pombe Joseph Magufuli. Ilani yetu ambayo mwenyekiti wetu ndugu Magufuli mara zote hutukumbusha, yenye peji zaidi ya 303, imesheheni mambo makubwa ambayo kimsingi tungesema yatekelezwe kidogo kidogo yanaweza kuchukua miaka 15 kukamilisha, lakini tumejipanga vilivyo kuhakikisha ya kwamba mambo makubwa kabisa ya kimaendeleo katika nchi yetu yanafanyika ndani ya muhula huu wa pili wa ndugu yetu John Pombe Joseph Magufuli, na Chama cha Mapinduzi kikiwa mstari wa mbele kuisimamia serikali kuhakikisha ya kwamba yale yote tumeyaahidi kwa hakika yanakuwa uhalisia kwa Watanzania ambao wametuamini kwa imani ambayo ni zaidi ya kipindi chochote tangu tuanze mfumo wa demokrasia ya vyama vingi mwaka wa 95. Sasa baada ya uchaguzi kukamilika, huwa ni kazi ya kuunda serikali, zoezi ambalo linaendelea, limekwisha anza kule Zanzibar, lipo katika mchakato wa ndugu yetu Magufuli, rais wa Tanzania, na limekwisha anza vizuri. Waziri mkuu amekwisha kuteuliwa, baraza la mawaziri linaendelea, wamekwisha kuteuliwa wengine. Lakini pia mnafahamu ni takwa la kikatiba kwamba tunazungumzia uongozi wa watu unawakilishwa katika mfumo wetu wa serikali za mitaa, na hapa ndipo zinapokuja halmashauri za majiji, halmashauri za manispaa, halmashauri za miji na halmashauri za wilaya. Na kama ambavyo mnafahamu, fedha nyingi ya maendeleo katika nchi yetu ya Tanzania huwa inakwenda katika halmashauri zetu kwa ajili ya miradi ya maendeleo. Na ni katika halmashauri ndiko ambako karibu kabisa wananchi wanashiriki moja kwa moja kupanga, kutekeleza miradi ya maendeleo ambayo inaamua hatima ya maisha yao. Chama cha Mapinduzi kipindi hiki tunapenda kufanya kidogo kivingine. Ni desturi mwanzoni huku viongozi hawa wa halmashauri kote nchini Tanzania Dhamana yao ilikuwa mpaka pale mkoani kwenye ngazi ya chama, lakini tukasema kwa kiwango cha imani ambacho Watanzania wametupatia, Kamati Kuu ya Halmashauri Kuu ya Taifa imependezwa kwamba kipindi hiki viongozi wetu wa halmashauri zote, kwanza ni lazima Kamati Kuu ya Halmashauri Kuu ya Taifa iwathibitishe kabla hawajaenda katika kamati za madiwani wa CCM, lakini pia katika uchaguzi wa mabaraza ya halmashauri kote nchini Tanzania. Kwa hiyo Kamati Kuu ndiyo yenye dhamana ya kufanya marekebisho ya kikanuni, na jambo hili limewekwa vizuri sana, na lengo kuu ni kuhakikisha ya kwamba watu ambao watafanya kazi sambamba na ndugu yetu John Pombe Joseph Magufuli kwa maana ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na ndugu yetu Hussein Ali Hassan Mwinyi kwa maana ya Zanzibar, wawe ni watu ambao hatuna shaka nao katika masuala ya uadilifu, hatuna shaka nao katika masuala ya utendaji wa kazi, uchapa kazi usiokuwa na shaka yoyote, hatuna mashaka nao katika chuki yao dhidi ya rushwa, ubadhirifu wa mali ya umma na mambo yanayofanana nayo. Kwa tukasema iwe ni haki ya kamati kuu kujiridhisha kwamba watu hawa kwa hakika si malaika, lakini watu ambao wamevuka kiwango cha kawaida. Ni watu ambao kwa hakika ni waaminifu, ni wachapa kazi, ni waadilifu, ni wanyenyekevu, wanaweka mbele maslahi ya umma, wanatekeleza ipasavyo ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi, mwelekeo wa sera za Chama cha Mapinduzi na maelekezo ya serikali, na kuhakikisha ya kwamba yale yote tumeyaahidi kuyatenda kwa Watanzania yanafanyika sawa sawa na matarajio ya Watanzania. Kwa jana kamati kuu ilihitimisha mchakato wa kuthibitisha baada ya kupokea mapendekezo kutoka kwa vikao vya awali kuanzia ngazi za wilaya na mikoa, na kwa heshima kubwa ninapenda kuwatajia sasa wale ambao tunawarejesha sasa kwa maana ya wagombea wa Chama cha Mapinduzi, ili kule sasa wakapigiwe kura na hatimaye miongoni mwao tukawapate viongozi wetu wa halmashauri. Yako maeneo ambapo kamati kuu kwa hekima na busara zake imerudisha jina moja tu. Baada ya kuchakata kwa kina, tukasema katika halmashauri hii huyu ndiye anaweza kulinda maslahi ya umma ipasavyo. Yako maeneo kamati kuu ya halmashauri kuu ya taifa imerudisha watu wawili, na watu wawili hawa tukasema hawa ndio wakashiriki uchaguzi. Yako maeneo tumerudisha watu watatu, tukasema hawa kwa mazingira ya halmashauri yao waende waka exercise democracy pana zaidi, waende wakahakikishe uchaguzi huo unakwenda na mmoja wapo atakayepatikana kamati kuu imejiridhisha. Yeyote atakayepatikana atalinda maslahi ya umma, atasimamia kwa wivu na uchungu mkubwa mali na rasilimali za serikali katika ngazi za halmashauri. Kwa hiyo ningependa kuwajulisha ya kwamba tulikuwa na watu wengi sana walioomba dhamana ya uongozi wa halmashauri katika Chama cha Mapinduzi. Licha ya kwamba sisi kwa kweli tumepewa heshima kubwa na Watanzania, tumeshinda kwa kishindo, lakini bado tumesema mchakato huu wa kiuchaguzi lazima uende mbele na kwa kiwango cha juu kabisa uwe shirikishi kwa wote. Kwa katika jiji la Dar es Salaam walijitokeza watu 9. Katika jiji la Arusha, haya ni majiji sasa, walijitokeza watu 17 kuwania nafasi ya umea. Katika jiji la Dodoma walijitokeza watu 7. Katika jiji la Tanga walijitokeza watu 6. Katika jiji la Mwanza walijitokeza watu 7. Katika jiji la Mbeya walijitokeza watu 10. Sasa katika nafasi ya meya wa manispaa watu 20. Nafasi za wenyeviti wa halmashauri za miji, nikisema miji ni kama Tunduma, ni kamji kale, eh?
Ni kama Simanjiro, ni kama mji kale kwa maana hiyo. Nafasi za wenyeviti wa halmashauri za miji, ziko halmashauri za miji 22 na walijitokeza watu wana CCM 109. Na napenda kuweka angalizo ya kwamba zoezi kama hili ambalo leo ninatoa taarifa zake kwa upande wa Zanzibar linaendelea kwenye mchakato, na hivi karibuni nitawatangazia tena baada ya vikao vya uamuzi kuwa vimekamilika, kwa sababu kule kuna masuala ya kikatiba na kisheria yanatakiwa kuzingatiwa kabla hatujalikamilisha zoezi hili. Kwa leo nitawatajia kwa maana ya Tanzania bara. Sasa tunaanza na hawa ambao nawatamka leo hii, hamtakiwi kusherekea. Unajua hata baada ya kuwa tumeshinda uchaguzi mkuu kwa kishindo, hatukupeleka sherehe kwa sababu tulihemewa na kiwango cha imani kubwa. Unapoaminiwa unatakiwa kwanza umuombe Mungu sana wa mbinguni akupatie hekima na busara za kutoa utumishi ule ambao Chama cha Mapinduzi na umma wa Tanzania unatarajia. Kipindi hiki hatutakuwa na mzaha. Hatutakuwa na mzaha kwa viongozi ambao watashindwa kuwajibika katika kushughulika na utatuzi wa kero za watu wetu. Mnafahamu tuna kama siku 1800 hivi na 25 ambazo ndio tunazo. Nikisema miaka mitano mnaweza mkaona ni mingi sana. Ni siku 1800 hivi na 25, na hatuna muda wa kupoteza. Kipindi hiki Chama cha Mapinduzi, na nimeshawaambia hapo kabla, tangu uchaguzi mkuu tunafanya kazi kwa shift. Wako watu wanafanya kazi mchana, wako wanafanya kazi usiku, kuendelea kushughulika na utatuzi wa kero za watu wetu. Kwa viongozi hawa ambao ninawatamka hapa, wanaokwenda sasa katika mchakato wa mwisho wa kumpata mmoja baada ya kuwa kamati kuu imewathibitisha, mnayo kazi kubwa mbele yenu. Rai yangu kwenu, kama ambavyo mwenyekiti wa CCM na rais wa nchi yetu ndugu yetu Magufuli ametukumbusha wakati wote, mkamtangulize Mungu mbele, mkaweke maslahi ya watu mbele, mkatekeleze maelekezo na ilani ya Chama cha Mapinduzi, mkawe waaminifu, mkawe waadilifu, mkawe wanyenyekevu kwa watu wetu. Huko kwenye halmashauri ndiko fedha zinapokwenda. Msiende kuweka maslahi binafsi kwanza, wekeni maslahi ya umma kwanza. Mkauishi uzalendo, mkamwakisi ndugu yetu Magufuli na safu ya uongozi wake. Wale ambao watafanya vizuri sana tutavuka pamoja. Wale ambao itakuwa bahati mbaya kwenu, Chama cha Mapinduzi hakitasita kuchukua hatua kali ili wale wasioweza kwenda na mwendo kasi huu mkubwa katika muhula huu wa pili, kwa kweli wakae pembeni, ili wale wenye uwezo wa kupeleka haraka maendeleo ya Watanzania waende wakashirikiane na ndugu yetu John Pombe Joseph Magufuli.